This is BMTV online channel.
Humu ndani watu wanasema oh, mapolisi huwa yana dawa. Hayana, yanaangalia akili yako tu. Polisi yupo amesimama, unatetemeka nini? Jamani, mimi nakuja kufanya kazi na watumishi wa serikali, wananchi, pia na hawa wanasiasa wenzangu madiwani. Tunaye diwani wa Ngoma, nao madiwani wa kata zote 26 tunao hapa. Leo tunawasha mitambo kwa mara ya kwanza katika jimbo la Sengerema toka ianzishwe, mitambo inawaka. Jamani, ninachotaka kuambia, wafanye wafanyavyo, lakini vikao vyote vya halmashauri Mungu akinijalia nitahudhuria, nitawapeni nguvu waheshimiwa. Hata kama nitakuwa na kikao bungeni, Mungu akinijalia nikiingia bungeni, namaliza kikao na Ndugai saa 12 jioni, namwambia dereva washa mashine usiku kucha, kesho saa 2 asubuhi niko mjengoni hapa halmashauri. Hakuna kulala. Na waombeni sana mtuamini, miezi 6 ya kwanza, miezi 6 ya pili tatangaza hali ya hatari. Watu wanajiuliza Tabasamu atatangaza hali ya hatari ya namna gani? Nitapiga mikutano ya hatari ya uwazi kuwaambia kuna nini, tumekwama wapi, wananchi tunaomba msaada wenu wa kupiga kelele. Hawa mnaowaona hawa madiwani hawa wote wanataka maendeleo, na nitakwenda kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, na mikutano yangu yote itakuwa ni mikutano ya kibunge. Hata kama diwani atakuwa na mkutano kwenye kitongoji, Tabasamu nitaweka fuso hapo, tazungumza na wananchi. Wapigieni kofi hao waheshimiwa madiwani. Mheshimiwa diwani wa Ngoma, njoo hapa tumalize. Mheshimiwa diwani wa Ngoma, umeona we mwenyewe, kabla sijawa hata mbunge mimi nimechimba kisima hapa. Maji yapo au hayapo? Maji yapo hayapo? Wangapi mtampa kura mheshimiwa diwani wa kata ya Ngoma? Mwamonaga. Kwa hiyo hawa wananchi twalombaga bote minke wane. Habese roro eshile washeyosugwa. Na minze bayongwa abantu. Wanererwa alitanongwa na Selemani. Jago kika shote mwana siasa wewe na kukulaka. Jamani waheshimiwa wa Kagunga, watu wa Kagunga tuna kituo cha afya pale. Kulikuwa hakuna maji, hakuna operation. Tabasamu nilichimba kisima kiko pale. Kabla hata sijawa mbunge, nilikuwa sijui kama nitachaguliwa, lakini kisima kiko pale. Kwa hiyo kwako Kagunga, shida yako mimi nimeiona. Hakuna barabara ya kutokea Kagunga kwenda Rwenge. Hakuna barabara ya Rwenge kwenda Nyanchenche. Hakuna barabara ya kutokea Rwenge kwenda Nyanzumla. Hakuna barabara ya kutoka Nyanzumla kuja Nyanchenche. Nachotaka kukuhakikishia, kama kuna watu TARURA wako hapa, wasiseme na watisha, waogope sura yangu. Kazi kwao kule. Nachotaka kuambieni wananchi, wapi panaharibika? Panapoharibikia hapa, nachotaka kuambia, kuna watu wanacheza na maisha ya watu, wanaanza kusema Tabasamu anawatisha. Mimi sitishi mtu. Kaeni smart kuanzia tarehe 28, 29 Tabasamu katangazwa kuwa mbunge wa jimbo hili. Mimi naanza kazi. Hange haha nalekale hangana. Bano barurire geke, bano balena shida. Alafu Tabasamu mimi nicheke na mtu. Nani anasema maneno hayo? Naambiwa Tabasamu ukiwa unaomba kura utabasamu. Haiwezekani hayo maneno. Kama kura zipo zipo, kama hazipo hazipo. Watu waambie ukweli. Nini unakuja kufanya? Haya maneno gani haya? Hawa mnaowaona hawa madiwani hawa na kwenda kwenye kata zao. Na sasa hivi napopita Tabasamu utindile. Sasa naomba nisikilize kero za wananchi. Nitapita kwenye kata zenu, wala msiwe na wasiwasi. Waheshimiwa wananchi wa Ngoma, Wananchi wa jimbo la Sengerema tunawasha mitambo, lakini nataka nizungumze nini vipaumbele vyangu. Sijui mnanielewa vizuri. Nini vipaumbele vyetu? Hawa madiwani vipaumbele ni vya kwetu, vya kwao, vya kwenu. Hatutaweza kumaliza kero zote, lakini yapo tutakayoyafanya. Nazungumzia swala la ilani ya uchaguzi. Ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi imebeba mambo mengi, ina kurasa 303. Lakini katika ukurasa zote hizo 303 kuna mambo yameongolewa pale mengi sana. Kuna swala la maji, kuna swala la elimu, kuna swala la afya, kuna swala la barabara, miundombinu, kuna swala la ardhi, kuna swala la kilimo, kuna swala la masoko na mitaji, kuna swala la mifugo na uvuvi, kuna swala la ulinzi na usalama, na kuna swala la wazee, wajane na yatima. Alafu kuna swala la 11 la michezo, utamaduni. Pia na wafu mlimo weno mo. Watu wanakuja kuambia wote serikali ya Chama cha Mapinduzi haitaki waganga. Tunakuja kurekebisha haya mambo. Nani hapa ambaye hajaguliwa kwa dawa za kienyeji? Pie na hamle naanza pie. Uruigasha na mnomlelia gururu gururu gururu. Odokijola kurom sibitali. Kena mami nengo nengo. Olia nengo nungwiwe na make nose upira na kupira uja ukatuma milimo ya serikali. Wakandarasi nimeambiwa wameshaanza kuweka. Wameambiwa anayekuja kwenye huo mradi hataki rushwa. Kama mlikuwa mnasubiri rushwa, mpe chochote, mcheleweshe mradi. Naambiwa leo nimekaa hapa, naambiwa wameanza kuleta mbao na mabati wajenge mabanda. Mloko wake mlikuwa wapi? Wananchi, ninachotaka kuambieni, miradi mingi imechezewa. Lakini ninachotaka kuambia, watu wanasema Tabasamu ana shida na watu na nini. Mimi sina huo. Mimi nakuja kufanya nao kazi. Yaani ukimchukia mkurugenzi wa halmashauri ya maendeleo ya wilaya ya Sengerema utafanya kazi na nani? Ukimchukia mtendaji wa kata utafanya kazi na nani? Tunachokuja kukaa nao, tutakaa mezani, tuelezane kwenye vikao vya ODC, tunaenda. Ukiona mtu anachelewa chelewa, huyo hatuhitaji kuwa naye kwenye hili jimbo. Yeye anatakiwa atafute uhamisho wa kujihamisha aende. Lakini wafanyakazi wa halmashauri watakuwa kuwa hapa, watafanya kazi na sisi. Haya nataka waninukuu, waandishi wa habari, wekeni sawa hii mambo. Tabasamu hana ugomvi na mtumishi yote wa serikali, lakini Tabasamu ana ugomvi na watu ambao watakaochelewesha maendeleo ya jimbo hili, wala sitawaomba msamaha. Sasa haya maneno tena na mimi nianze kujiumauma, nionekane tabia yangu. Wangapi mtakuwa tayari kuwapa waheshimiwa madiwani kura hapa nikafanya nao kazi katika halmashauri? Safi sana. Wangapi mko tayari kunipa kura? Hii mikono sijaiona. Hebu nyosheni vipaumbele. Naona mligawiwa vipeperushi, viko wapi? Hebu nyosheni nivione. Sasa hayo ndio mkataba wangu kwenu. Sasa na sisi tunaapa, jamani, nyosheni mkono madiwani. Maana na mimi ni diwani kwenye halmashauri. Jamani, tunaapa kuwaletea maendeleo. Tunaapa kuwaletea maendeleo wananchi wa Sengerema. Uongo, uongo ni mwiko kwetu. Wizi wa mali ya umma ni mwiko kwetu. Tutasema kweli kwa wananchi waliotutuma na hatutabaguana. Na wananchi maskini tutawasikiliza, na mwizi tutapambana naye wa mali ya umma. Mungu tusaidie. Toragi makepo lovondo banama na bagikuru.
Ila sijui mnanielewa vizuri. Sasa kuna swala la maji tutashughulika nao katika hili jimbo, lakini wananchi, tuna swala la ardhi. Makao makuu ya kata, waheshimiwa madiwani, makao makuu ya kata yote tutaweka katika vipaumbele vya kupima viwanja vyetu katika makao makuu ya kata. Hapa Ngoma nyumba zinajengwa za kisasa, tutakuja kupima Ngoma, tutapima Kagunga, tutapima maeneo yote yatapimwa makao makuu ya kata. Tutatengeneza master plan za kata vizuri, hapa tuweke nini, hapa tuweke nini, ndio vipaumbele vyangu. Lakini jingine, waheshimiwa, nachotaka kuambia waheshimiwa wananchi,
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.